Bwana Yesu asifiwe. Wasikilizaji na watazamaji ama wote wanaofuatilia mtandao huu wa This Way Ministry. Ni asubuhi njema ama ni wakati mwema ambao Mungu ameona ni vyema, imempendeza tuweze kuwa hai ili kuweza kutangaza ukweli, kutangaza mapenzi yake. Ni wakati na wakaribisha ninyi mnaofuatilia kupitia mtandao huu wa This Way Ministry. Utaweza kufaidika, unaweza kusubscribe na unaweza kucomment na tutaweza kuwa tukisaidika sote. Na tena nitawaambia jina langu ni David Ruito kwa wale ambao hawajanifahamu. Tena tutaweza kuomba na tukiisha kuomba tutaweza kuangalia somo chache kwa muda mchache ili tuweze kubarikiwa na hilo neno. Tutaomba. Mtakatifu Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe lihimidiwe milele zote. Naomba nikumbushe yote ambayo umeweza kukusudia niweze kuyanena, yale yatakayotusaidia, yale umekusudia kunena ndani yangu yaweze kunisaidia na kusaidia hata wale walio mbali. Bariki watazamaji, wasikilizaji, wale watakaofuatilia mtandao mahubiri haya waweze kufaidika na waweze kutukuza jina lako. Anzia pamoja nasi hadi mwisho, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen. Nitaweza kuangalia mambo machache kuhusiana na mambo ya imani ama mambo ya kufuatia ukweli wa Mungu jinsi ulivyo. Tunaangalia neno la Mungu tukianzia na kile kitabu cha Timotheo ni wa pili tatu. Kitabu ni kile cha Timotheo wa pili 3:12, neno la Mungu likisema hivi. Kitabu ni kile cha Timotheo wa pili 3:12 ikisema, naam, na wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Sasa tukijaribu kuangalia andiko hili la Timotheo wa pili 3:12, tunaona wote wanaopenda kuishi maisha ya utauwa ama wanapenda kuishi maisha yale Kristo ambaye amekusudia waishi wataudhiwa. Na ndivyo kwa maana tukijaribu kuangalia Yesu anasema katika kitabu kile cha Luka 6:22, kuna vile Yesu aliahidi wanafunzi wake, kwa maana kuna wale watu watakao waudhi wanafunzi wakidhani wanamtetea Mungu. Ningeomba niweze kusoma hilo kitabu hicho Luka 6 aya ya 22 inasema hivi: heri ninyi watu watakapowachukia na kuwatenga na kuwastumu na kulitupa nje jina lenu kama neno ovu kwa ajili ya mwana wa Adamu. Sasa tukijaribu mstari wa 23 inazidi kusema, furahini siku ile na kurukaruka, kwa kuwa tazama thawabu yenu ni kubwa mbinguni, maana baba zao waliwatenda manabii hivyo hivyo. Sasa kwa mujibu wa andiko hili, Yesu akijaribu kufariji wanafunzi, Yesu akijaribu kufariji wanafunzi wake, kulingana na ile andiko, anaona wanafunzi wake wataudhiwa, na kwa sababu wataudhiwa, ni heri kwao ikiwa wameudhiwa kwa sababu ya jina la Kristo. Ikiwa ni kwa jina la Kristo, yaani tabia ya Kristo ndiyo imewafanya waudhiwe. Hiyo Yesu anasema mufurahie, kwa maana thawabu yenu Ni kubwa pale mbinguni. Sasa kwa mujibu wa andiko hili, yeyote anayetaka kusimama na ukweli ambao ni ukweli wa malaika watatu ambao unatangazia onyo dunia, lazima ataudhiwa na wale, lakini baadhi tukiangalia watakubali, lakini wale wengine hawatakubali. Lakini jambo muhimu ni kutenda yale Mungu amekusudia, kwa maana kuna wale watapiga kuna wale wataudhi wanafunzi wa Kristo, ama kuna wale watawaudhi yani mitume wa Kristo ama wale ambao wameshikilia ujumbe na kutangazia dunia wataudhiwa. Kwa sababu gani? Wale watakao waudhi watadhani wanamfanyia Mungu kazi na Mungu hajawatuma kwa kazi yoyote. Tukisoma kitabu kile cha Yohana 16 aya ya kwanza, neno la Mungu linasema, maneno hayo nimewaambia, msije mkachukishwa. Watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaya atakapodhania kila mtu awauaye ya kuwa amtolea Mungu ibada. Yaani Yesu akijaribu kuzungumza na wanafunzi wake anasema aya ya pili, watawatenga na masinagogi. Kuwatenga na masinagogi ni sehemu gani ama ni pointi gani? Utakuta umetolewa hata ushirika, utasikia kama unaambiwa ni mtu wa kujifanya, utasikia yani mastuma yanakuja yanawekelewa juu, yanawekelewa juu. Sasa hande ukijaribu hata ukijaribu kunyamaza, unajisikia tu ile mzigo ama yani unasikia hata ukijaribu kunyamaza, unasikia tu watu waachani na wewe, wanafuatana na wewe tu, lakini jambo muhimu ni kusimama na Kristo, kwa maana kwa andiko hili inasema watawatenga na masinagogi. Naam, saa yaya atakapodhania kila mtu auaye ya kuwa amtolea Mungu ibada. Yaani mfano yeyote atakaye waua na wanafunzi kuuawa siku za leo, inaweza kuwa si lazima uuawe, si lazima uuawe na upanga ama kukatwa shingo ama kugongwa, lakini unaweza uawa kwa njia ya kiroho. Kama ulikuwa utangaza ukweli wa Mungu jinsi ulivyo, unakataza, unaambiwa umefundisha mafundisho ambayo kanisa ikubaliani nayo, na tena mtu anakwambia hata kama ukikubali ama ukijaribu kurekebisha ukweli, kurekebisha yani ukiona kuna era imefundishwa na ukijaribu kurekebisha, unasikia watu wanadhana ya kusema hauwezi ukabadilisha dunia, hata kama hii era kama iliingia ulimwenguni hauwezi ukaiondoa, lakini kile unafaa kuamini ukweli wa Mungu, hata kama utakawia, utasimama na Mungu ni nuru na nuru pekee ukweli wake utaweza kusimama. Hivyo ndivyo kulivyo, kwa maana kuuawa, tunaona wanafunzi wa Yesu ama tukijaribu kuangalia manabii katika kitabu kile cha Mathayo 23 aya ya 35 kuna vile Yesu alivyoangalia jambo ambalo Israeli liliwafanyia manabii. Na kabla sijaingia andiko hilo, ningeomba tuweze kuingia kitabu cha Kumbukumbu la Torati 32 aya ya 15. Sikia vile inavyosema: lakini Yeshuruni alinenepa akapiga teke, umenenepa, umekuwa mnene, umewanda, ndipo wamuacha Mungu aliyemfanya akamdharau mwamba wa wokovu wake, wakamtia wivu kwa miungu mingine, wakamkasirisha kwa masukisho. Walitolea sadaka kwa pepo, si Mungu, kwa miungu wasiyoijua, kwa miungu mipya isiyoto.
Iliyotokea siku zilizo karibu, ambazo baba zetu hawakuiogopa waka wamkum, hawamkumbuki mwamba aliyekuzaa, Mungu aliyekuzaa umemsahau. Sasa tukiangalia tunaangalia wakati kanisa la Mungu, lani Israeli wakati wa ama wakati hapo mwanzo Mungu aliwaambia wakati mutaenda pale, ama wakati aliwatoa Kanani wakati aliwatoa Misri kuelekea Kanani, wakati Mungu aliwaambia nchi ile mtakapoirithi, wakati mtakapo vitu vyenu vitakavyoongezeka na ama mmewanda ama mmesiba, msije mkanisahau. Lakini jambo hili lilienda na wakasahau na Mungu. Kwa sababu gani? Walienda wakati walinenepa kunenepa, wakawa wamesambaa kila mahali, waligeuka na wakageuka Mungu na wakaamua kuteremuka kwa miungu mingine. Na wakati huo Mungu wakati alipowatumia manabii waliweza kuwaua manabii, kwa maana hawakuwa tayari kurekebishwa, hawakuwa tayari kurekebishwa. Na hata siku za leo tena Israeli likiwakilisha kanisa la Mungu ambalo ni Waadventista wa sasa, kwa maana Israeli wa zamani walikabidhiwa ukweli wote ili waweze kuwa nuru ya ulimwengu, yaani ili kuwa nuru ya ulimwengu. Wakikataa ukweli huu, wakikataa kutangazia, Mungu atainua watu, Mungu atainua watu na ataweza kuandaa watu ambao ni wanyenyekevu na ni watiifu, hata aidhani ni kundi ndogo kiasi gani, ili aweze kuendelea kufanya kazi na jinsi hiyo, ili iweze kufika mwisho. Kwa maana ukijaribu kuangalia kitabu ni kile cha Nyakati, Nyakati wa Pili 36, Nyakati wa Pili 36 ile aya ya 15. Ehe, kitabu ni kile cha Nyakati wa Pili 36, mstari ni wa 10 ama 16 inasema, lakini waliwadhiaki wajumbe wa Mungu na kudharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Mungu juu ya watu wake, hata kusiwe na nitarudia ili aya tena. Lakini waliwadhihaki wajumbe wa Mungu na kudharau maneno yake na kuwacheka manabii wake, hata ilipozidi ghadhabu ya Bwana juu ya watu wake, hata kusiwe na kuponywa na kuponya. Kwa hiyo akaleta juu ya mfalme wa Kaldayo aliyewaua vijana wao kwa upanga nyumbani mwa patakatifu pao, asiwahurumie kijana wala mwanamwali, mzee wala mkongwe, akawatia wote mkononi mwake. Sasa wakati Israeli walipokataa wajumbe wa Mungu, Mungu akituma manabii akiwapea ujumbe waweze kupelekea Israeli. Israeli waliwadhiaki, wakiwaona walikuwa wanawadhiaki, na kwa maana ujumbe huu ulikuwa mzito na wataki wakati wanasikia ujumbe huu na wanajua huu ni ukweli, waliweza kukataa na wakakataa na wakadhiaki mtume, wajumbe wa Mungu wakija wanauawa. Mfano ndivyo kwa maana Yesu akijaribu kuzungumzia pointi hilo katika kitabu kile cha Luka samahani, kitabu kile cha Mathayo 23, aya ile ya aya ya ile ya 35. Kuna vile Yesu alivyoangalia, kwa maana Israeli ilikuwa imeharibika kiasi kwamba hata wakijaribu kuonywa kuliko waweze kukubali maonyo, walikuwa wanaua nabii, walikuwa wanaua nabii ili aondokee asiwe, kwa maana yani manabii walikuwa mzigo kwao, kwa maana wako tayari kusikiliza ukweli wa Mungu jinsi ulivyo. Nitasoma ili andiko jinsi lilivyo. Kitabu ni kile cha Mathayo 23 aya ya 35. Hivyo iye juu yenu damu yote ya haki iliyomwagika juu ya nchi tangu damu ya Abeli. Sasa Yesu akizungumza tangu damu ya Abeli yule mwenye haki hata damu ya Zekaria bin Barakia mliyemuua kati ya patakatifu na madhabahu. Sasa nikijaribu kuangalia aya hili, Yesu wakati aliangalia akaona Israeli imeishi kuwaua wanafunzi, imeishi kuua mitume wakati manabii wanapotumwa kuleta ukweli. Yesu alifika mahali akasema, na hiyo damu tangia damu ya Abeli, tangia damu ya Abeli hadi hata damu ya Zekaria bin Barakia aliyeuawa katika madhabahu. Kwa maana wakati alikuja kurekebisha, alipokuja kukemea mauaji yaliyo ndani, waliona jambo rahisi ni wamchukue alafu wampige hadi yule Zekaria bin Barakia akafia pale. Na tena hadi wakati huo ulipofika, Yesu akasema kwa maana ukweli huu ulikuwa katika kitabu ni kile cha Mathayo 21:43 kuna jambo Yesu alisema, kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Sasa tukijaribu kuangalia kitabu cha Mathayo 21 aya ya 43, tunaona Yesu anazungumza, anasema kwa sababu hiyo nawaambia ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Sasa kumaanisha Yesu aliangalia ambao taifa hili limepatiwa matunda, na tukiangalia katika Isaya 5, Mungu amejaribu kufalilia, amejaribu yani kutendea shamba lake lolote, shamba lake ameamua kulitendea kazi yoyote ili liweze kuzaa matunda ambayo ni matunda ya haki ama ni matunda mema, lakini mwisho likazaa yani tunda mwitu ama zabibu mwitu. Sasa Mungu akitarajia kanisa lake liweze kuwa nuru katika ulimwengu, nalo limekuwa linazaa matunda yaliyo kinyume na Baba, yani yaliye tofauti na mfalme wa mbinguni. Ndivyo kwa maana tukijaribu kuangalia hata kitabu cha Yeremia, Yeremia 44 mstari ule wa 16. Kitabu kile cha Yeremia 44 ile aya ya 16, kuna vile Mungu alisema ama alipotuma ujumbe kwa mtumishi wake Yeremia. Kitabu ni kile cha Yeremia 44 aya ya 16. Neno la Mungu linasema, neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana, sisi hatutakusikiliza, lakini bila shaka tutalitimisha kila neno lililotoka katika vinywa vyetu. Sasa kwa mujibu wa andiko ile la Yeremia 44 aya ya 16, tukijaribu kuangalia Yeremia alikuja akaleta ujumbe wa Mungu jinsi alivyotumwa na huo ujumbe, lakini wale Waisraeli wakisikiliza huo ujumbe, wanausikiliza wanasema, ule ujumbe tumesikia umenena kwa jina la Bwana, lakini hatuko tayari, hatuko tayari kusema, hatuko tayari kwa kwa hilo neno, bali tutatenda kile kitakachotoka vinywani mwetu, na hiyo ni hatari, hiyo ni hatari, kwa maana watu wakati watakapokataa ukweli wa Mungu, Mungu ataendelea kuwalazimisha, kwa maana Mungu ameweka njia mbili mbele yake, na hata kama Mungu ameweza kutuma ujumbe hata hapo ndani, kwa maana viongozi wamekataa, viongozi wamekataa, wamekataa ukweli wa Mungu. Mungu ameona ni vyema aweze kuwatumia ili waweze kueneza ujumbe kwa njia ingine ambayo sio ile njia ambayo ilikuwa ikifanyika, kwa maana njia ya kwanza ilikuwa straight, ilikuwa straight ama regular, ilikuwa straight. Mungu akaamua kutumia irregular, yaani akaamua kutumia irregular ili ujumbe uweze kufika na dimension hiyo, hivyo watu waweze kuelewa jambo hilo. Na tukijaribu kuangalia point lingine kabla sijamaliza, ni kile kitabu cha ama nikijaribu hata kunukuu kitabu cha Matendo ya Mitume 3:3, kuna jambo liko hapo wakati nitaweza kufika kwa hilo andiko. Matendo ya Mitume ni 3 aya ya 3 inasema, mtu huyu alipomuona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka, na Petro akimkazia macho pamoja na Yohana akasema, "Tutazame sisi." Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, "Mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, simama uende." Akasimama mkono wa kuume, akamshika mkono wa kuume, akamwinua. Mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Akaondoka upesi, akasimama, akaanza kwenda, akaingia ndani ya hekalu pamoja nao, akienda akirukaruka na kumsifu Mungu. Sasa wakati jambo hili lilipotendeka kwa huyu Petro na Yohana, wakati wale viongozi walikuwa hapo ndani kanisani, hapo sinagogi, walipoangalia jambo ama mambo yaliyotendwa na Petro na Yohana, ile wivu iliweza kuwaingia, kwa maana watu wengi waliweza kuamini, watu wengi waliweza kuamini Kristo kupitia Petro na Yohana, waliweza kuamini, na watu wengi wakaweza kuamini, wakaya ndani ya sinagogi. Na wakati waliingia ndani ya sinagogi, wale viongozi, kwa maana waliangalia wakaona jambo ambalo limetendeka kwa watu hawa ambao hata hawakusoma, watu ambao hawakuenda hata rabbinical schools. Kwa maana ili uweze kutambulika ni lazima uende kwa mashule ya rabbinical schools, yaani mashule ya mapriest. Wakati watu walikuwa, ili utambulike wewe ni mhubiri, lazima uende huko. Na hata leo hiyo historia imejirudia, ili uweze kukubaliwa kama mhubiri ama mwinjilisti, lazima uende theolojia, ili stakabadhi ama makaratasi fulani yaweze hayo makaratasi yaweze kukuruhusu ili uweze kuwa mwinjilisti ama kuhubiri.
Wakati hawa wanafunzi wa Yesu ambao waliweza kuponya yule aliyekuwa amepooza ama yule aliyeambiwa inuka utembee, wale viongozi ambao wamesoma, ambao walikuwa viongozi wa sinagogi, waliangalia jambo hilo na wakaweza kuingiwa na wivu. Na wakati waliingiwa na wivu, waliona jambo muhimu lile wanafaa kutenda ni kuambiwa kunyamasisha hawa wanafunzi wa Yesu ambao ni Petro na Yohana na hata wengine kwa ujumla, kwa maana wote kwanza hawa waliweza hata kupigwa sana, waliweza kupigwa sana, na kile wanapigiwa ni kwa sababu wameweza kufanya mtu wakati kwa jina la Yesu wakati wametenda jambo hilo, kwa maana hiyo sifa ama hiyo heshima kuliko iende hiyo heshima ikaenda kwao. Sasa na wale viongozi wanaona hii heshima inafaa kuenda kwao, na kwa maana hii heshima inafaa kuenda kwao, wakaona imeenda kwa watu ambao hawana hata cheo, ambao ni watu hata hawajasoma. Hapo waliona kitu muhimu ni kuweza kuumisha wanafunzi wa Kristo. Na nitaweza kuruka niweze kuingia kile kitabu cha Matendo ya Mitume 4 aya ya kwanza inasema, hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakatokea. Narudia tena, kitabu ni cha Matendo ya Mitume 4:1. Hata walipokuwa wakisema na watu wale, makuhani na akida wa hekalu na Masadukayo wakawatokea, wakafadhaika sana, kwa sababu wanawafundisha watu na kuwahubiri Yesu, kuhubiri katika Yesu ufufuo wa wafu. Wakawakamata, wakawaweka gerezani hata asubuhi, kwa kuwa imekwisha kuwa jioni. Lakini wengi katika hao walisikia lile neno waliamini, na hesabu ya watu waume ikawa kama 5,000. Sasa kwa mujibu wa andiko hili, wakati hawa wanafunzi wa Yesu wamefanya kiwete, wakati wamefanya huyu kiwete, ile sifa ambayo inafaa kuenda inafaa kuenda kwa wale ambao wametenda kazi hiyo, ikienda kupitia kwa wao watu, yaani watu wamtukuze Kristo kupitia mambo ambayo yameweza kutendwa na hao mitume, watu watukuze Mungu kupitia jambo ambalo limetendwa na Kristo kupitia mitume wake ambao ni Yohana na Petro. Sasa wakaona jambo muhimu ni wakaweka wanafunzi gerezani na wakawapiga sana. Na baada ya kuwapiga, kwa maana wanafunzi hawakuwa wametenda kinyume na neno la Mungu, hawakuwa wametenda kinyume na neno la Mungu. Sasa jambo lile waliona ni chema, wakawatoa tena. Na wakati walipowatoa wakaona vile wanafaa kufanya ni kuwatisha wasinene tena. Na nitaweza kuruka aya ya 5, nitaweza kwenda aya ya 5. Matendo ya Mitume 4:5 inasema, hata asubuhi wakubwa na wazee na waandishi wakakusanyika Yerusalemu, na Anasi kuhani mkuu na Kayafa pia na Yohana na Iskanda na kuhani mkuu, walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mnafanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo njema alilofanyiwa yule mtu dhaifu, jinsi alivyofanywa, jueni ninyi nyote ya watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi Mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu. Kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye jiwe lililodharauliwa na ninyi waasi, nalo limewekwa kuwa jiwe kuu la pembeni. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yeyote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo. Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na wakajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu. Na wakimuona yule aliyeponywa akisikamana pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu. Sasa hata leo historia ikijirudia, wakati kazi ambayo inafanyika siku hizi za mwisho, wakati mitume wa Yesu ambao wamesikilia ujumbe wa malaika wa kwanza, wa pili, wa tatu na watatu wakisikia ujumbe huu na kutangazia dunia, wale watu wanakubali ukweli wa Mungu jinsi ulivyo, na vile viongozi, kwa maana wameketi hawafanyi kazi lolote, wao ni wanakaa tu kulinda dhehebu, wanakaa tu kulinda dhehebu. Yaani wamesahau na kazi ambao wameitiwa ni kutangazia watu ulimwengu wote. Kwa maana kama wangeamua kufanya kazi kama kanisa kweli, viongozi wangeweza kuangalia kwa ufasaha ama kuenda sawasawa na vile Mungu alivyokusudia kazi iweze kufanyika ulimwenguni, vile Mungu alivyokusudia, historia ingeweza kuwa imefungwa ya dunia na ukweli ungeweza kuwa umeweza kusambaa ulimwenguni kote na Yesu akaweza kurudi. Lakini ni kazi gani imefanya Yesu aweze kukawia? Tukijaribu kuangalia kitabu kile cha Petro wa pili 3 aya ya 9 hadi aya ya 10 ama kuendelea, tunaangalia Yesu anasema mimi sikawii kuhitimisha ahadi, ama Yesu akawii kuhitimisha ahadi yake, bali anangojea ili ukweli uweze kuenea, ukweli uweze kuenea na uweze kufikia kila mtu, uweze kufikia kila mtu ili waweze kutubu. Hiyo ndio Mungu anaweza kukusudia, hiyo ndio Mungu anakusudia. Na sasa wale wamekabidhiwa huu ujumbe hawataki kuupeleka, wameamua kupractice mambo ya dunia. Mfano, Mungu ametupea ukweli wote kulingana na neno la Mungu. Neno la Mungu, Mungu ametukabidhia tuweze kulipelekea watu, na wakati tunafaa kuwapelekea watu sisi wenyewe sasa unaangalia kuliko tuweze kutangazia dunia, tunaona vile kunafaa. Kwa maana ndivyo, kwa maana kuna kitabu nimeweza kunukuu pale wakati Israeli waliweza kuanda, wakati unaona kanisa limeweza kuanda na limeona limenenepa sana, linasahau na kazi yake, linasahau na kazi yake ambalo limeitiwa na hakufai kuwa hivyo. Ndivyo kwa maana Mungu ameamua kuchukua mkondo mwingine. Hailingani atachukua mtu mmoja wakati wa zamani. Wakati wa zamani dunia wakati iliasi yote, Mungu aliweza kuchagua mtu mmoja tu, anaitwa Nuhu. Mtu anaitwa Nuhu na familia lake. Mtu anaitwa Nuhu na familia lake. Na wakati mtu anaitwa Nuhu alipotangazia dunia waweze kuingia, kwa maana ujumbe ulikuwa moja wakati wa Nuhu, ingieni safina muokolewe, ingieni safina muokolewe, kwa maana gharika inakuja. Lakini watu wakaona kama mzaha, na hata leo watu wanaona kama mzaha tu, watu wanaona kama mzaha tu. Lakini jambo muhimu Ni kutafakari kazi ambayo tumeitiwa kuifanya, kwa maana kuna sehemu sehemu na sehemu katika dunia ambao hawayasikia ukweli jinsi ulivyo. Nayo kanisa hapa ni kupractice mambo ya dunia, mambo ya dunia. Watu wana practice mambo ya kijeshi. Sasa ni andiko gani Mungu ameita watu kupractice mambo ya jeshi? Pathfinder. Watu kusema yani kukanyanga machine, yani ni jeshi yani mumeitiwa kwanza tukijaribu kuangalia kitabu kinaitwa ATT page 184, Mungu hayaita yeyote kwa mambo ya Salvation Army, hayawaita mambo ya kupractice mambo ya dunia. Hiyo na nukuu tu kwa majalio ya Mwenyezi Mungu. Kama nitaendelea na somo hili nitaweza kulikatishia hapo, kwa maana tutaweza kuliendeleza mbele ili niweze kushughulikia mambo mengine. Sasa kwa watazamaji, ninyi mnaonifuatilia kwa mtandao unaitwa This Way Ministry, naomba muweze kuombea kazi yake iweze kuendelea jinsi Mungu mwenyewe ameweza kukusudia. Watu waweze kuonywa, watu walio ndani na watu walio nje, watu walio ndani na watu walio nje waweze kuonywa na hata waweze kuonywa makosa yao na kuonyeshwa ukweli wa Mungu jinsi ulivyo. Sasa tutaweza kupata ombi ili tuweze kufungia kipindi hicho hapo. Tutaomba. Baba yetu tupendaye sana, jina lako litukuzwe milele zote. Kwa ajili yayo umeweza kunijulisha katika mambo haya, mateso ambayo yameweza kukumba wana wako na kazi ambayo umeona jinsi inavyofaa kuenenda. Naomba uweze kutuongoza na hata wale watakaosikiliza ujumbe huu, sinde kuwabariki, mapenzi yako yaweze kutimishwa. Wale watakaofuatilia mtandao huu waweze kubarikiwa kupitia neno hili. Pia zinde kunitia nguvu hata katika familia hili niko Baba, zinde kuwatia nguvu, zinde kuwa pamoja nao. Mapenzi yako yatimishwe. Kanisa lako linapoendelea ulimwenguni, zinde kulilinda, zinde kuliongoza, zinde kulitia nguvu na hekima, uweze kuliongoza likiwa mikononi mwako. Tusamee dhambi na makosa yote tuliyokutenda, uweze kutuisha tuweze kuwa kama wewe jinsi ulivyo mtakatifu, na ni kupitia jina kuu la Yesu tumeomba na kushukuru. Amen.